What is the problem, my dear Gambe? Bado upo dear Gambe, rafiki pombe. Pombe ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu.
Hodi, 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 hodi hapo. Nyie vijana vipi? Hamjambo hapo?
Ah, father. Shh, come on. Ah, I'm sorry. Good morning.
Hii pombe ni ya leo au yatoka jana? Eh?
Hizi za leo tu.
Mimi nimekupa hela usimamie miradi, ufanye miradi ili upate maendeleo. Unakunywa pombe namna hii?
Ah. Unajua dingi, kwenye maisha kuna vitu vinachanganya sana.
Mwenzio yuko wapi? Maana mimi nitegemea saizi nimkute mwenzio, wewe uwe kwenye mihangaiko huko. Lakini saizi nakukuta wewe, mwenzio hayupo.
What? Can you repeat? Are you serious, Daddy? Are you serious? Unaniuliza vitu vya mtu mwingine.
Hivi wewe Junior, mimi nitakuwa baba wa aina gani? Na mimi nitegemea wewe ndio mkubwa unisaidie mimi. Mimi nadhani nyie mnachezea na hela zangu nyie. Mimi nimewajengea nyumba, nimewaweka hapa mkae, mkae muelewane, muishi pamoja, mfanye maendeleo. Leo wewe unakaa tu nyumbani unakunywa pombe namna hii. Toka jana mpaka saizi unakunywa tu. Hivi mimi nitakuwa baba wa aina gani? Niwaacheni nyie mnafanya mambo mnayoyataka hapa mtaani. Hamjui kama mnanichafua mimi?
Father, once you realize you deserve better, will be the best decision ever.
Maisha uliochagua ndio haya? Kweli?
Nisaidie kunyanyuka.
Huu ni mtihani mkubwa huu. Mimi hapa mtaani nitaonekana mtu wa aina gani?
Hapana, nisaidie kunyanyuka nikalale, ushanikera.
Mimi tena ndio nikusaidie kunyanyuka.
Kama hutaki basi. Habari za mwenzangu, mdogo wangu, sijui nini, muulize mwenyewe huko. Silitete kabisa habari za mwenzangu.
Si nimewaweka hapa mkae nyumba moja ili mjuliane hali.
Nyumba moja, what is the problem dingi? Kila mtu na maisha yake, kila mtu anaishi maisha yake. Maisha ya kufuatiliana fuatiliana, father, no problem. Nini?
Wewe naye unatoka wapi saa hizi?
Ah, faza.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Sina haja ya shikamoo yako. Kwa hali uliyovaa hivi mimi nashtukia shikamoo ya nini? Eh? Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kati hapo kwa wanangu, si unajua mshua hali yenyewe ya maisha ya hapa.
Kwa hiyo maisha yanatafutwa usiku.
Hamna, yani jana kulikuwa kuna kigodoro hapo mtaa kati hapo. Kwa hiyo sisi tukaona leo wauni tumetoka tumeingia pale kati tumeenda kujilimbwasa, kuna mwanetu ndio mwenye shughuli. Kwa hiyo tukaona kumwacha usiku ile pale jau kutoka na hapa yenyewe blaza yupo, nikaona ile fresh. Bishi.
Unashindwa hata kumwambia mwenzio mfunge mlango.
Wewe si unamjua bwana blaza mwenyewe mwanao bwana.
Eh? Hivi nyumba yangu ina usalama kweli kama ndio mnaishi namna hiyo?
Yaani hapa mshua hapa amani ipo. Yaani mtu hapa akileta unamba namba sio yenyewe Milembe family, yaani ile ile. Yaani mtu hapa azingue hapa labda mlango uko wazi hata usiku wa manane aingie mtu hapa. Hapa najua hapa wanaelewa. Hapa kwa Junior hapa yenyewe hapa kwa mzee wa kujilimbwasa.
Na haya mavazi tulikubaliana unayaacha lini?
Sasa faza hii si mikato, wewe unaonaje kwani? Mimi si niko shega tu hapa baridi hapa yenyewe. Hapa yenyewe ninavyokuambia ni huko mtaa wote huu hapa Uswahilini kote ile. Si unajua wanafagilia ile ile.
Kwa vazi hilo. Na mimi watanifagilia au wananifagilia?
Ah, Wewe mzee wa zamani, wewe kijana wa zamani, tofauti na mimi kijana wa sasa. Nyewe mlikuwa na mikato yenu, nyewe si ndio mlikuwa mnafuga manywele mengi. Unakuwa mzee anyoi pembeni wala nini. Sasa hivi watu wananyoa pembeni. Kwa hiyo sasa hivi sisi mnakula vinjunga kama hivi. Enzi zenu nyewe mlikuwa mnakula mabwanga mnaita majeje.
Haya, vipi maisha mnaishije hapa? Mwenzio anakunywa pombe mpaka saizi, wewe saizi nasikia harufu ya sigara kali na mama umetoka kuvuta na wewe.
Hamna.
Eh.
Kuna mwanangu tu hapa alinitembezea, sema sasa hivi nimeacha ujue.
Hebu tuone mkono kama umeacha.
Nini?
Tuone vidole kama umeacha.
Ah, mbona fresh tu?
Ya bwana wewe, tunadanganyana tena. Mimi nimepita humo. Eh?
Sema faza, si unajua maisha yenyewe, yani damu yenyewe ishakuelea ndwangi one time ile bila kuile kumwenzi malijani na kwa kipengele yani. Sema sasa ndio vile kama ulivyoniambia nipunguze, mimi nimepunguza. Sio sana kama zamani.